Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Viongozi wa shirikisho la vyama vya wachimbaji wadogo wa madini nchini FEMATA wakiongozwa na rais wa shirikisho hilo ndugu John Bina wamewataka wachimbaji nchini kuwa kitu kimoja katika kuelekea uchaguzi mkuu wa FEMATA unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Wito huo umetolewa Agasti 16 mwaka huu 2024 na viongozi hao kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya FEMATA uliofanyika jijini Dodoma.
Zungumza mambo mazuri sana, na niwahakikishie wachimbaji, kwa sababu sasa mnanimulika kwamba FEMATA ni moja na wachimbaji ni wa aina moja. Tulichokifanya kwenye halmashauri hii ni kuhakikisha kwamba sisi kama FEMATA tunazungumzia watu milioni 6 hapa nchini. Kwa hiyo tumeweka wawakilishi kuelekea uchaguzi, tutakuwa na wawakilishi sasa wameongezeka kutokea wawakilishi 7 tu waliokuwa wanakuja FEMATA, sasa wameenda mpaka 15, wakishirikisha watu wenye mahitaji maalum, ma inspectors, wachimbaji wasiokuwa rasmi na wote walio kwenye mnyororo wa thamani wa madini. Ni kwamba sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunashirikisha kila mchimbaji, kila aliye kwenye mnyororo wa thamani, kuhakikisha kwamba na yeye anapata nafasi ya kusemea. Na mwisho, nawapongeza sana wenye viti wetu wa REMA, mmefanya kazi nzuri sana sana, pamoja na uongozi wote. Atakayewashambulia huko hawatakii mema. Mazuri haya leo wachimbaji wanachimba, wanathaminika, wanaheshimika, ni kwa sababu ya viongozi wetu wa REMA kabisa kabisa. Kwa hiyo niombe wachimbaji kokote kule waunge mkono hivi vyama vyetu, kwa sababu ndio vinasema kwa niaba yao.
Naombeni tena tuhubiri vizuri kila kitu kitakachotutoa ete. Nawapenda sana. Nikiongea siwezi kumaliza muda. Kinachoisha ni nafasi yangu kama makamu wa rais, lakini mazuri tunayoweza tukayashare kwa ajili ya hii ndoto tulionayo, kwa ajili ya hii homa tulionayo ndani, kwa ajili ya Tanzania itakayotembea siku za usoni mbele, hatuna maneno yanayotosha. Ila naweza nikawaambia kamati kuu na halmashauri kuu kote tulikotoka iwe ni darasa. Tunakokwenda tukatembee kwa haiba iliyokomaa. La kwanza tujitaasisishe, kila mtu kwenye nafasi yake, lakini aheshimu nafasi za wengine. Naiongea kama mwalimu, kama usia, najua hiki kitu kinawezekana kabisa.
Tumekutana na wengine muda kabla ya hapo, lakini wengi hata kama hawakuwa kwenye nafasi za uongozi, lakini walikuwa kwenye uchimbaji. Mimi nataka nitoe shukrani kwenu nyote kwa kuanza na meza kuu. President, shukrani sana. Kwa miaka 10 kwa kweli nimejifunza mengi. Nimejifunza mengi, na una bahati nzuri moja, sijui bahati mbaya, kwamba una watu wadadisi kwa kila jina, lakini tumekuwa tukihakikisha gurudumu la shirikisho linasonga mbele. Maanake hiko ndio kimekuwa kikubwa, na sio kusonga mbele, kusonga mbele kwa kuwekana karibu, hata changamoto zinapokuwa kubwa na utaratibu. Taswira ya shirikisho au mfumo wa shirikisho umekuwa mzuri. Njoo tukae mezani wote, njooni tujadili ya kwetu, na tunapotoka tunakuwa pamoja. Makamu wa Rais, shukrani sana. Najua profession yako ni mwalimu, lakini umekuwa mwalimu mzuri, hata kama ni mwalimu mkali, mwalimu wa nidhamu, lakini umekuwa mwalimu mzuri.
Katika hatua nyingine, Rais Bina amewataka wachimbaji wote nchini kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ili wawe na sifa za kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na kuwachagua viongozi wanaowataka katika kuwaletea maendeleo.
Uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunaenda kwenye uchaguzi wa FEMATA ambao tumejipanga vizuri na tumeongeza idadi ya washiriki watakaoshiriki sana kwenye huu uchaguzi wa wachimbaji, hasa kwa kuzingatia mahitaji maalum, hususan vijana. Tumeweka humo, tumeweka kila aina watu wenye mahitaji maalum, Wachimbaji wale na watu wote tumeingiza kwenye uchaguzi. Lakini wito wangu, pamoja na kwamba tutakuwa na uchaguzi wa vyama vya wetu vya wachimbaji, lakini nawarai sana wachimbaji pia washiriki kwenye serikali za mitaa, kwamba lazima sisi kama Watanzania ni haki yetu kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo tuombe wachimbaji nao washiriki, wachague na kuchaguliwa. Na tuhamasishe wachimbaji wote kule migodini siku ya uchaguzi wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, ili na sisi tuwe ni sehemu ya wapiga kura katika nchi hii. Kwa hiyo hii itatusaidia sana na itasababisha pia kuonyesha kwamba hii sekta ni sekta ambayo ni rasmi, sio sekta ambayo ni kama ile zamani watu walikuwa wanasema sekta ya uchimbaji si sekta ambayo ni rasmi. Niwahakikishie Watanzania kwamba hii sekta ni rasmi na watu wapo na wanafanya kazi, na niwaahidi tu kwamba kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na waziri wetu wa madini, tunaenda kufanya mapinduzi ya wachimbaji kuwa mabilionea kama sio matilionea kwa sera na hii Vision 2030. Niwahakikishie wachimbaji kwamba mambo haya, kama mimi kiongozi wao na msemaji wao, mambo yanaenda kuwa mazuri sana.
Mohab TV, Dodoma.